Ya 79. Yesu afa juu ya Kalvari. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye. Habari za kuhukumiwa Kristo zilienea na watu wa hali zote walifurika kwenda mahali pa kusulubiwa. Makuhani na wakuu walikuwa wamefungwa kwa ahadi kwamba hawatawasumbua wafuasi wa Kristo ikiwa yeye atatolewa kwao, na hivyo wanafunzi na waumini walijumuika kwenye msongamano huo. Msalaba uliokuwa umetayarishwa kwa ajili ya Baraba ulitwishwa katika mabega ya Yesu yaliyokuwa yakichuruzika damu. Wenzi wawili wa Baraba walipaswa kusulubiwa pamoja naye, nao walibebeshwa misalaba yao. Tangu alipokula Pasaka pamoja na wanafunzi wake, Yesu alikuwa hajala wala kunywa chochote. Alikuwa amevumilia uchungu wa kusalitiwa na kusulubishwa. Tangu alipokula Pasaka pamoja na wanafunzi wake, Yesu amevumilia uchungu wa kusalitiwa na alishuhudia wanafunzi wake wakimwacha na kutawanyika. Alikuwa amepelekwa kama Anasi kwa Kayafa, kwa Pilato, kwa Herode na kurudishwa kwa Pilato tena. Usiku ule wote palikuwapo tukio baada ya tukio, kiasi cha kuweza kudhoofisha roho ya mtu hadi kuzimia. Lakini Kristo hakushindwa, alikabili fadhaa zote kishujaa. Lakini baada ya kupigwa mara ya pili na kutishwa na kutwishwa msalaba, hali ya kibinadamu haikuweza kustahimili zaidi. Alianguka na kuzimia chini ya mzigo huo. Makutano hawakuonyesha huruma yoyote, bali walimdhihaki kwa kushindwa kubeba msalaba. Mara nyingine tena walimtwika msalaba mara ya pili na akaanguka tena. Watesi wake wakaona kuwa hataweza kubeba mzigo wake zaidi, na nani ataubeba huu mzigo wa kudhalilisha? Wayahudi wasingeliweza kwa sababu ya kuhofu kutiwa najisi na hivyo kuzuia kushiriki Pasaka. Katika wakati huo, mgeni Simoni Mkirene akitoka vijijini alikutana na umati huu. Alisimama kwa mshangao kwa lililokuwa linatendeka na alionyesha moyo wa huruma. Walimkamata na kumtwisha msalaba mabegani. Wana wa Simoni walikuwa wafuasi wa Mwokozi, lakini yeye mwenyewe hakuwa mfuasi. Kubeba msalaba mpaka Kalvari ulikuwa baraka kwa Simoni. Baraka hizo zilimwongoza achukue msalaba wa Kristo na kwa hiari, na tangu hapo alisimama chini ya mzigo wake kwa furaha. Sio wanawake wachache waliokuwepo katika umati uliomfuata asiye na hatia mpaka kufikia kifo chake cha ukatili. Baadhi yao walikuwa wamemletea wagonjwa wao na wenye kuteseka, wengine walikuwa wameponywa wao wenyewe. Hivyo walishangazwa na chuki iliyoonyeshwa na makutano, na bila ya kujali maneno makali ya makuhani na wakuu, pale Yesu alipoanguka na msalaba, wanawake hawa waliangusha kilio. Kristo aliguswa na kilio hiki. Alijua kuwa hawakumlilia kwa vile ni mwana wa Mungu, lakini hata hivyo hakudharau kule kuhurumiwa kwao. Kilio chao kiliamsha huruma moyoni mwake kwa ajili yao. Akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kristo aliutazama wakati Yerusalemu utakapoangamizwa, ambapo wengi katika hao waliokuwa sasa wanalia wataangamia pamoja na watoto wao. Hukumu pana zaidi. Mawazo ya Yesu yalisafiri kutoka katika wakati wa kuangamia kwa Yerusalemu na kufikia hukumu pana zaidi. Katika kuharibiwa mji wa Yerusalemu usiotubu, aliona mfano wa uharibifu wa mwisho utakaopatikana ulimwenguni. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima, tufunikieni, kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Mti mbichi ulikuwa mfano wake yeye mwenyewe, Mwokozi asiye na hatia. Ghadhabu ya Mungu dhidi ya dhambi iliyoangukia mwanawe mpendwa. Basi atakayebeba mwenye dhambi ambaye akidumu katika dhambi, wasiotubu watapata huzuni ambayo lugha itashindwa kuielezea jinsi yake.
Katika umati uliomfuata Mwokozi mpaka Kalvari, waliokuwamo wale waliokuwa katika maandamano ya Hosana wakiwa na matawi ya mitende. Wakati walipoingia Yerusalemu kwa shangwe, sio wachache waliomsifu siku hiyo, kwa sababu ilikuwa hoihoi. Sasa wanatumwa kwa kupiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Kristo alipoingia Yerusalemu kwa shangwe, wanafunzi walikuwa wakimsongasonga wakiona kuwa ni heshima kuambatana naye. Sasa katika kudhalilishwa kwake wanamfuata kwa mbali. Uchungu wa mama wa Kristo. Katika mahali pa kusulubishwa, wale wezi wawili walishindana sana na watu walioambia misalabani, lakini Yesu hakushindana. Mama wa Yesu akitegemezwa na Yohana amemfuata nyayo za mwanaye mpaka Kalvari. Alitazama sana kuweko mikono yake chini ya kichwa chake kilichojeruhiwa, lakini hakupata nafasi hii ya kuomboleza. Bado alitazamia kuwa Yesu atajiokoa mwenyewe kutoka katika watesi wake. Mara roho yake iliazimia alipokumbuka kwamba Yesu alitabiri matukio yaliyokuwa yanatendeka sasa. Wale wezi walipokuwa wanafungwa msalabani, aliangalia kwa wasiwasi wa uchungu. Je, wewe aliyewapa wafu uhai mwenyewe ataruhusu asulubishwe? Je, lazima atupe imani yake kwamba ni Masihi? Aliona mikono yake ikinyooshwa juu ya msalaba, nyundo na misumari vikiletwa, na wakati misumari ilipopigiliwa katika nyama nyororo, wanafunzi walimwondoa mama yake Yesu kutoka pale akiwa amezimia. Mwokozi hakulalamika, lakini matone makubwa ya jasho yalionekana usoni kwake. Hapakuwako na mkono wenye huruma kuweza kufuta umande na mauti katika uso wake. Maneno yenye huruma na uaminifu kutuliza moyo wake wa kibinadamu. Wakati askari walipokuwa wakitenda kazi yao ya kuogofya Yesu, aliomba, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Mawazo yake yalipita kutoka katika yale yaliyokuwa yanamsibu hadi malipo yatakayokuwa sehemu yao. Hakuna laana aliyowashukia askari hao waliokuwa wanamtendea ukatili, wala hakuweza kulipiza kisasi kulikotajwa juu ya makuhani na wakuu. Alipumua tu ombi la msamaha kwa ajili yao, maana hawajui watendalo. Lakini kutofahamu kwao hakukuwaondolea hatia yao, kwa sababu ilikuwa nafasi yao kumfahamu na kumpokea Yesu kama Mwokozi wao. Baadhi yao wameongea dhambi zao, watubu na kuongoka. Wengine kwa ukaidi wao wangedumu kuwa hivyo na kufanya sala ya Yesu ijibiwe kwa ajili yao. Hata hivyo, kusudi la Mungu lilikuwa linafikia utimilifu wake. Yesu alikuwa anapokea haki ya Mwokozi wa wanadamu mbele za Baba. Lile ombi la Kristo kwa adui zake lilimuhusu kila mwenye dhambi tangu mwanzo wa ulimwengu mpaka mwisho wa nyakati. Watu wote wanaohusika na kusulubishwa kwa mwana wa Mungu, msamaha hutolewa wote bure. Mara tu baada ya Yesu kuwekwa msalabani, msalaba ulinyanyuliwa na watu wenye nguvu ukasimamishwa kwa kishindo katika shimo lililoandaliwa. Hali hii ilisababisha maumivu makali sana. Kisha Pilato aliandika anwani kwa Kiebrania, Kigiriki na Kilatini, akaiweka msalabani juu ya kichwa cha Yesu. Anwani hiyo iliyosema hivi: Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Jambo hili liliwachukiza Wayahudi waliopiga kelele, sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Lakini Pilato aliandika yale waliyosema. Hakuna kosa lolote lililotajwa isipokuwa kwamba Yesu alikuwa mfalme wa Wayahudi. Ukubali wa dhati kwamba waliapa utii kwa Warumi ili tangaza atapata hukumu ya kifo. Katika juhudi ya kumwangamiza Kristo, makuhani walikuwa tayari hata kupoteza jadi ya taifa lao. Makuhani walimwomba Pilato abadili maandiko hayo yasiwe kwamba mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yeye alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Lakini Pilato akiwa na ghadhabu alijibu bila kujali, niliyoandika nimeandika. Kwa majaliwa ya Mungu, Maandiko hayo yalikusudiwa kuamsha shauku ya kuchunguza maandiko matakatifu. Watu kutoka pande zote walifika Yerusalemu, na tangazo hili likitaja Yesu kuwa ndiye Masihi lingeonekana na kusomeka nao. Tangazo hili liliandikwa kwa uongozi wa Mungu. Katika mateso ya Kristo msalabani, unabii huu ulitimia: kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono na miguu, wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Zaburi sura 22 mstari wa 16 mpaka 18. Nguo zake zilipewa askari, koti lake lilifumwa bila upindo au mshono. Basi wakaambiana, nisilipasue, lakini tulipigie kura liwe la nani. Kwa unabii mwingine Mwokozi alisema, nikamgoja aje na kuwahurumia, wala hakuna wa kunifariji, wala sikumwona mtu. Wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki. Zaburi sura ya 69 mstari wa 20 na wa 21. Kwa wale waliohukumiwa kifo cha msalaba walikuwa wakinyweshwa aina ya siki kuwafanya wasisikie maumivu makali, lakini Yesu alipoionja alikataa. Imani yake lazima iwe kwa Mungu, tegemeo lake la pekee. Kufifisha akili zake kungetoa nafasi kwa Shetani. Makuhani wakuu na waandishi waliungana na makutano kumdhihaki Mwokozi aliyekuwa anakufa. Sauti ya Baba kutoka mbinguni kumshuhudia Kristo kuwa ni Mungu ilikuwa kimya. Hakuna ushuhuda wowote kwa ajili yake uliosikika. Aliteseka peke yake. Watu walisema, ukiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, shuka msalabani na ujiokoe mwenyewe. Kama ndiye Kristo mwana wa Mungu, mteule wake, Shetani na malaika zake wakiwa katika mfano wa wanadamu walikuwa pale msalabani wakiungana na makuhani na wakuu katika dhihaka hizi za wazimu. Yesu aliwasikia makuhani wakitangaza, aliyokuwa wengine hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Kristo angeweza kushuka kutoka msalabani, lakini kwa sababu hakujiokoa mwenyewe, mwenye dhambi, analo tumaini la msamaha wa dhambi na kukubalika na Mungu. Mwizi mmoja aliyesulubiwa aamini. Faraja moja ilimpata Yesu akiwa msalabani, nayo ilikuwa ni ombi la mwizi aliyetubu. Wezi wote wawili waliosulubishwa na Yesu mara ya kwanza walimshutumu. Mmoja katika maumivu yake alizidi kukata tamaa na kuwa mkaidi, lakini mwenzake hakuwa mhalifu mkaidi, hakuwa na hatia kama wengi waliokuwako pale msalabani. Mtu huyu alikuwa amemwona na kumsikia Yesu, lakini makuhani na wakuu walikuwa wamemzuia asimwamini. Katika ukaidi wake, mwisho alitumbukia katika makosa, akakamatwa na kuhukumiwa. Pale msalabani aliwaona waongozi wa dini wakimdhihaki Kristo. Alisikia hotuba ya dhihaka akiungwa mkono na mhalifu mwenzake. Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Miongoni mwa wapita njia aliwasikia watu wengi wakirudia maneno ya Yesu na kusimulia miujiza aliyotenda. Mawazo yakamrudia kuwa huyu ndiye Kristo. Akimgeukia mhalifu mwenzake akasema, wewe mwogopi hata Mungu, nawe huu katika hukumu hiyo hiyo? Wale wezi waliokuwa wanakufa hawakuwa na cha kuogopa kutoka kwa wanadamu, lakini kwa mmoja ilikuja wazo dhati kwamba kuna Mungu wa kuogopa na kisha kumfanya atishike. Na sasa historia ya maisha yake ilikuwa karibu kufungwa, kwa kuwa tunapokea malipo tunayostahili kwa matendo yetu, nayo ni haki kwetu sisi. Bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Wakati yule mwizi alipohukumiwa kwa kosa lake, alikata tamaa, lakini sasa kwa taratibu wazo la ajabu lilimjia. Roho Mtakatifu akaangaza moyo wake na polepole mnyororo wa ushahidi ukajiunga pamoja. Katika Yesu aliyedhihaikiwa na kuanikwa msalabani, aliona mwana-kondoo wa Mungu. Tumaini likachanganyikana na huzuni katika sauti yake, huku roho iliyokuwa inakufa ikijitupa kwa Mwokozi.
E Yesu, nikumbuke utakapokuja katika ufalme wako. Mara moja jibu likatoa sauti ya upole yenye sauti ya wimbo iliyojaa upendo na uwezo, na maneno yake yalikuwa, amini nakwambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Luka sura 23 mstari wa 43. Yesu alikuwa amengoja kwa hamu kusikia maneno ya faraja kutoka kwa wanafunzi wake. Alikuwa amesikia maombolezo tu. Tulitumaini kwamba huyu ndiye ambaye angekomboa Israeli. Maneno ya imani na upendo kutoka kwa mwizi anayekufa msalabani yalileta faraja kuu kiasi gani kwa Mwokozi, wakati ambapo hata wanafunzi waliokuwa na mashaka, maskini mwizi alimuita Yesu Bwana. Hakuna aliyemkiri akiwa msalabani isipokuwa mwizi mwenye toba aliyeokolewa saa ya mwisho kabisa. Sauti ya huyu mtu mwenye kutubu iliwashtua waliosimama kando kando, wale waliokuwa wakingojea jibu kutoka kwa mdomo wa Kristo anayekufa. Aliposema maneno ya hadi giza lililokuwa limeufunika msalaba lilichomwa na mwanga hai. Kristo katika hali yake kudhalilishwa alitukuzwa. Yule ambaye alionekana machoni pa wote kuwa ameshindwa alikuwa mshindi. Alitambulika kuwa mchukua dhambi. Wanaweza kugawana nguo zake, lakini wasingaliweza kunyakua uwezo wake wa kusamehe dhambi. Ni haki yake ya kifalme kuwaokoa wote wanaomjibu Mungu kwa nia yake. Amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Kristo hakumwahidi yule mwizi kuwa atakuwa pamoja naye peponi siku hiyo. Yeye mwenyewe hakuenda peponi siku hiyo. Alilala kaburini, na asubuhi ya siku ya kufufuka alisema, sijapaa kwenda kwa Baba yangu bado. Yohana sura 20 mstari wa 17. Lakini katika siku iliyoonekana ya kushindwa, ahadi ilitolewa. Leo wakati akifa msalabani kama mwizi, Kristo alimhakikishia mwenye dhambi, utakuwa pamoja nami peponi. Mahali Kristo alipowekwa msalabani kati ya wale wezi palipangwa na makuhani na wakuu, kuonyesha kuwa alikuwa mhalifu mkuu kati yao watatu. Lakini jinsi alivyowekwa katikati, vivyo hivyo msalaba wake ulisimamishwa katikati ya ulimwengu unaokufa dhambini. Na maneno ya msamaha yaliyosemwa kwa yule mwizi aliyetubu yaliwasha mwali wa nuru itakayong'aa mpaka kufikia pande zote za ulimwengu. Katika kudhalilishwa kwake, Yesu kama nabii alikuwa amewazungumzia na binti za Yerusalemu. Kama kuhani na mwombezi alikuwa amemsihi Baba awasamehe wauaji wake, na kama Mwokozi alikuwa amesamehe dhambi za yule mwizi aliyetubu. Chini ya msalaba, mama yake alisimama akiegemea kwa Yohana. Hakuweza kuvumilia kuwa mbali na mwanawe, na Yohana akijua ya kuwa mwisho uko karibu, alikuwa amemleta tena. Akiutazama uso wenye majonzi, alimwambia, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia Yohana, "Tazama mama yako." Yohana alielewa na akakubali wajibu huo. Tangu wakati huo, Yohana alimchukua na kumtunza kwa huruma. Mwokozi hakuwa na fedha za kumhifadhi mama yake, lakini alitoa kile alichokihitaji sana, huruma za Mungu aliyempenda, kwa sababu alimpenda Yesu. Na Yohana alipata baraka kubwa kwa sababu Mariamu daima alimkumbusha Bwana wake mpendwa. Kwa muda wa miaka karibu 30, Yesu alimhudumia katika kazi za nyumbani, na sasa hata katika taabu yake ya mwisho alimfikiria mama yake mjane mwenye huzuni. Wale wanaomfuata Yesu watawaheshimu na kuwatunza wazazi wao kutoka katika moyo ambao upendo wake unathaminiwa. Baba na mama hawatakosa matunzo na huruma ya upendo. Na sasa Bwana wa utukufu alikuwa karibu kufa. Yote yalikuwa ni huzuni tupu, sio hofu ya kifo wala ya maumivu ya msalaba ilisababisha uchungu moyoni mwake. Mateso yake yalitokana na ubaya wa dhambi. Kristo aliona jinsi ambavyo ni watu wachache watakaoweza kuzishinda nguvu zake. Bila ya msalaba kutoka kwa Mungu, wanadamu wataangamia tu. Na aliona maelfu wakiangamia huku wakiwa karibu na msaada. Mzigo wa kuogofya aliubeba Kristo. Juu ya Kristo ambaye ni badala yake Na mdhamini wetu yalitwikwa maovu yetu yote. Hatia ya kila mzao wa Adamu aliuelemeza moyo wake. Katika maisha yake yote, Kristo alikuwa akitangaza habari njema ya msamaha wa upendo wa Baba, lakini sasa alikuwa amelemewa na uzito wa hatia ya ulimwengu. Hakuweza kuuona uso wa upatanisho wa Baba. Hili liliuchoma moyo wake kwa uchungu usioweza kueleweka kwa mwanadamu. Uchungu huu wa rohoni ulikuwa mkubwa mno kiasi kwamba maumivu ya mwilini hayakuweza kusikika. Shetani alisonga moyo wa Yesu kwa majaribu makali. Tumaini halikuonyesha kufufuka kutoka kaburini kama mshindi au kumjulisha kuwa amekubalika na Baba. Kristo alisikia uchungu ule wenye dhambi watakaosikia wakati ule huruma zitakapokoma kuwatetea wenye dhambi. Ilikuwa ni ile hali ya dhambi iliyoleta ghadhabu ya Baba dhidi yake akiwa badala ya mwanadamu, ndiyo iliyopasa moyo wa mwana wa Mungu. Majeshi ya mbinguni yalifunika nyuso zao wasione lile tukio la kutisha. Jua pia lilikata kuangalia hali hiyo ya kutisha. Nuru yake ilikuwa ikimulika dunia wakati ilipozimika ghafla. Kukawa giza kamili lilifunika msalaba. Palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Hapakuwa na sababu ya kawaida kuhusu giza hilo ambalo lilikuwa nene kama giza la usiku wa manane usiokuwa na mbalamwezi au nyota. Ulikuwa muujiza uliotolewa na Mungu ili kwamba imani ya vizazi vijavyo ithibitike. Katika giza hilo nene, kuwako kwa Mungu kulifichika. Mungu pamoja na malaika watakatifu walikuwapo kando ya msalaba. Wote walimwona Kristo katika mateso yake, waliosadikishwa juu ya uungu wake. Wakati wote wa maumivu yake alikuwa akitazamwa na umati uliomzomea. Sasa kwa rehema za Mungu alifichwa kwa vazi la Mungu. Hofu isiyosemeka iliwapata wale waliokuwa pale msalabani. Mizaa na matusi vilikoma. Radi ilimulika mara kwa mara kutoka katika wingu na kumfanya mkombozi aliyesulubiwa kuonekana. Makuhani wakuu, wanyongaji na ile halaiki yote wakidhani kuwa siku ya upatalizo wao imefika. Wengine walinong'ona kuwa sasa Yesu atateremka kutoka msalabani. Panapo saa 9 giza likatoweka sehemu waliokuwa watu, ila likawa bado linamzunguka Mwokozi. Hakuna jicho lililoweza kupenya utusitusi uliofunikwa roho iliyoteseka ya Yesu. Kisha Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wengine wakasema kuwa adhabu ya mbinguni inamkalia kwa sababu alijiita kuwa mwana wa Mungu. Wengi waliomwamini walisikia kilio chake cha kukata tamaa, matumaini yakawatoka. Ikiwa Mungu amemwacha Yesu, wafuasi wake watatumaini nini? Nafasi ya mwisho kuonyesha huruma ya kibinadamu. Giza lilipomalizika, Kristo alisikia uchungu mwilini mwake, akasema, naona kiu. Mmoja wa askari wa Kirumi akaona huruma, akachukua ufito wa hisopo uliokuwa na sifongo juu yake, akauchovya kwa siki, akampa. Lakini makuhani walidhihaki maumivu yake, maneno aliyosema, Eloi, Eloi, lama sabaktan, walitafsiri visivyo, wakasema huyu alimuita Eliya. Wakakataa nafasi ya mwisho ya kupooza maumivu yake. Acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Mwana wa Mungu asiye na mawaa alitundikwa msalabani, mwili wake ukiwa umepasuka-pasuka kwa kupigwa mijeledi, mikono ile ambayo mara kwa mara ilitumika katika kubariki ikiwa imepigiliwa katika msalaba kwa misumari, ile miguu iliyotembea bila kuchoka katika huduma ya upendo ikiwa imekongolewa mitini, ile midomo iliyotetemeka iliyotoa kilio cha ole, na yale yote aliyavumilia. Matone ya damu yalitiririka kutoka katika kichwa chake, mikono yake, miguu yake. Maumivu ya uchungu yalitikisa mwili wake, na uchungu usioelezeka uliojaza moyo wake kwa sababu ya kufichika uso baba yake humwambia kila mtoto wa Adamu, yakitangaza kwamba sababu yako mwana wa Mungu alikubali kubeba mzigo huu wa hatia kwa ajili yako, Aliangamiza mamlaka ya mauti. Kwa ajili yako alifungua mlango wa paradiso. Kwa ajili yako alijitoa mwenyewe kuwa kafara kutoka upendo kuja kwako.